Heri ya siku ya mwanamke duniani, heri ya siku ya wanawake duniani kote. Lakini kwa wanawake wachapakazi, wanawake wabunifu, wanawake shupavu kutoka mkoa wa Dodoma, leo wako hapa viwanja vya Sabasaba wilayani Kondoa. Lakini wanawake kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, wanawake watendaji, wanawake wanataaluma, wanawake wachapakazi na waliopendeza kabisa na sare zao wako hapa, ambapo wameongozwa na mwakilishi kutoka dawati la jinsia Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Florentina Nsolezi. Yuko hapa ameongoza wanawake wa mashupavu kabisa kuhakikisha kwamba wanafika salama na wanahudhuria kile kilichopangwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dodoma, Rosemary Senyamule. Daktari, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Umependeza.
Asante.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni daktari, mwanamke ni mwalimu. Wewe kama mwakilishi kutoka dawati la jinsia, hii statement kwako imekaaje?
Mimi najua mwanamke ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa kwa sababu bila mwanamke hakuna kinachoweza kufanyika. Sijasema kwamba mwanamume hana maana, lakini ninamaanisha kwamba ni lazima mwanamke awepo nyuma ya mwanamume ili tuweze kwenda mbele. Mwanamke ni jeshi kubwa, tumesimama kila mahali, tumeshikilia kila section. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu wanawake wameweza kusimama kila idara na tumeweza kuongoza na tumeweza kuandamana. Hata leo kwenye maandamano yetu yamefana vizuri sana, na nadhani mkuu wa mkoa pia atakuwa amefurahia pia, na wote wageni wote waliofika kwenye maonyesho yetu. Kwa hiyo mwanamke ni jeshi kubwa kwa sababu tumeweza kusimama, tumeongoza kila kitu, tumefanya na tumeiambia dunia kwamba mwanamke yupo na tunaweza kuendelea mbele tukiwa na wanaume wetu.
Na kauli mbiu ukiangalia leo nasema kwamba ubunifu na maendeleo ya teknolojia imekuwa kama ni chachu ya kuleta usawa wa kijinsia. Na tukirudi kwenye sekta yako, hii kauli mbiu imelenga kabisa kwenye sekta yako. Wewe unaizungumziaje?
Teknolojia ni kweli kabisa imeweza kusaidia wanawake wengi kwenda mbele, kwa sababu hata pale mwanzoni tulikuwa tunaona kuna vitu ambavyo ni vigumu sana kwa mwanamke kufanya. Lakini pia tulikuwa tunafikiria kwamba mwanamke ni kwa ajili ya kukaa nyumbani na kufanya vitu ambavyo ni rahisi tu, ambavyo havihitaji nguvu, kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinamtaka mwanamke atumie nguvu. Lakini sisi hata Mungu alivyoumba mwanamke ni tofauti na mwanamume. Hatuwezi kusema wanawake tuna nguvu kama mwanamume, no. Sisi ni feminine, mwanaume ni ana masculine. Kwa hiyo mwanaume ana nguvu kwa maguvu ya kubeba kitu, mwanaume ana nguvu zaidi yetu. Lakini tulipoletewa teknolojia imeweza sana kutusogeza mbele. Hata sasa hivi tuna uwezo wa kumfikia mwanamke hata akiwa kijijini. Hapa ninaongea na wanawake wote popote alipo, na wanaweza wakaona, na wanaweza wakasikia, na wanaweza wakanyanyuka wakafanya kitu fulani. Kwamba mwanamke nyanyuka, pambana kwa ajili ya familia yako, pambana kwa ajili ya jamii nzima inayotutegemea. Kwa sababu ya teknolojia, mwanamke ana uwezo wa kujua leo ni siku ya wanawake. Ni teknolojia imepeleka taarifa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna wanawake wa mkoa mzima wa Dodoma wameweza kufika leo Kondoa kuadhimisha na kuleta maonyesho yao na kuleta bidhaa zao pamoja na kuuza. Ni kwa sababu ya teknolojia. Bila teknolojia mwanamke aliyeko Chemba asingejua. Mwanamke aliyeko Chamwino angekaa akasema sikusikia, angesubiri labda taarifa, lakini kwa sababu ya teknolojia mitandao mbalimbali imeweza kufikisha taarifa. Lakini pia hata ukisema kwenye kazi, kuna kazi nyingi ambazo wanawake zamani walikuwa hawawezi kufanya. Mwanamke alikuwa hawezi kujenga kwa sababu ilikuwa mpaka utumie manguvu, unyanyuke, ufanye nini. Lakini sasa hivi tuna mafundi wazuri sana. Nina fundi wangu mzuri kweli anatengeneza aluminium. Ni mwanamke na ameweza kusimama na anafanya vizuri sana kama mwanamume, kwa sababu teknolojia inamsaidia katika kufanya ile kazi ili nguvu isiwe nyingi, akili ndo iwe nyingi zaidi.
Na vijana wako wanapenda kukuita mama wa jenda. Na leo ni siku ya wanawake. Leo nataka ukazungumze na vijana wa kike lakini pia vijana wa kiume. Nini wito wako kwao kuelekea usawa wa kijinsia lakini pia kuelekea kupinga ukatili wa kijinsia?
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hasa wa ndaki ya elimu, Wanamfahamu Dr. Nsolezi kama mama wa ajenda, mama wa dawati. Ni kwa sababu ninawapenda watoto wote. Napenda mtoto wangu wa kike, ninampenda sana mtoto wangu wa kiume. Na ndio maana nikisimama ninamwambia mtoto wa kiume, simama, pambana kwa ajili ya maisha yako. Umeona kabisa sasa hivi kuna vitu vingi vinakuja kwenye mtandao, kuna vitu vingi vinaharibu watoto. Sio mtoto wa kike peke yake. Watoto wetu wa kiume wengi sana wanaharibiwa. Watoto wengi wetu wa kiume, madaktari wetu wazuri. Unajisikiaje kuhudumiwa na daktari ambaye anaolewa na mwanamume mwenzake? Daktari ni mwanamume na ameolewa na mwanamume mwenzake. Haipendezi hata kidogo. Nadhani kama jamii inabidi tunyanyuke na tupinge ukatili wa kijinsia. Lakini wakati tunapinga ukatili wa kijinsia, jinsia sio mwanamke, jinsia ni mwanamke, jinsia ni mwanamume. Tuna jinsia mbili ambazo sisi kama mila zetu na utamaduni wetu wa Kiafrika tuna jinsia mbili, tuna mwanamke, tuna mwanamume. Ninapinga ukatili wa kijinsia kwa jinsia yoyote ile. Hata mtoto wangu wa kiume sipendi afanyiwe ukatili wa kijinsia. Mtoto wa kike sipendi afanyiwe ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ninawahimiza wanafunzi wangu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, huwa ninawaomba kila siku, njoo tuzungumze. Hata kama wewe ni mvulana, usijisikie vibaya kwamba yule mama nikimwambia ni kwa ajili ya wanawake. No. Leo kuja kuadhimisha siku ya wanawake ni kwa sababu ni siku ya wanawake, lakini haina maana kwamba wanaume hawapo kwenye hesabu zetu. Tunaendesha semina za watoto wa kike na wa kiume, ndio maana ninaitwa mama wa gender. Gender ni female and male. Wote mnakaribishwa kwenye dawati la jinsia. Karibuni sana.
Asante sana na hongera sana.
Amina.